Yes, ndugu zangu, kama kawa, I hope mtakuwa wazima. Okay, naendelea na mada ya jinsi ya kuwafundisha ujanja wa kuishi maisha ya nje bure bila kulipa bills. Kwa sababu watu wengi mnalalamika, oh, maisha ya nje bills ziko juu, unalipa expensive, kodi zipo juu za nyumba, sijui nini. Wewe hujajua ujanja na technique ya kuishi bure nje bila kulipa bills, na ndio maana wanasema maisha yako juu hivi vile, kwa sababu hujajua maisha yanaendaje. Sasa mimi leo nakufundisha, fanya hivi. Ukifanya zako kazi kidogo, kama ushaingia maisha ya nje, iwe Ulaya, Marekani, Canada, nchi yoyote, hata nchi za Kiarabu, ukishaingia maisha ya nje, kitu cha kwanza fanya kazi, jisave hela. Ukishasave hela yako, kodisha apartment kuanzia vyumba vitatu kuendelea. Yani ikodishe wewe apartment, wewe ndo uwe kama lease holder, wewe ndo unaishikilia ile apartment. Ushanipata? Ukishaipata ile apartment, kwa mfano apartment umeipata kwa dola 2000, umeona? Wewe una vyumba vitatu kwenye ile apartment. Unachokifanya unaipangisha kila chumba kimoja labda dola 900 mpaka dola 1000 kila chumba kimoja. Kwa hiyo vyumba viwili mpaka hapo tayari una 1800, na apartment kukodishwa dola 2000 tu kwa mwezi. Mpaka hapo wewe tayari unakaa bure. Alafu unachokifanya wenzako, unachokifanya ile sehemu ya dining ya kulia chakula unaipangisha pia, unaitengenezea kama kijichumba fulani, unaziba na sinboard, ambazo hizo sinboard zinauzwa Walmart au kwenye maduka makubwa makubwa ya furnitures yanauzwa. Unaikodisha na ile tena kwa dola 700, 800, mpaka hapo unakuwa una faida almost dola 500 kila mwezi, na mwenyewe unakaa bure. Lakini ukiwa hustler kama mimi, mimi ni hustler, nasafiri kila siku. Mimi sihitaji chumba cha kukaa hapa. Mimi hata kwenye kochi nalala. Kwa sababu mimi nakaa Marekani wiki mbili naondoka. I don't care kuhusu chumba. Mimi hata kwenye kochi nalala. Kwa hiyo kama unataka pesa na kile chumba chako wewe pia unakipangisha. Ukishakipangisha hadi kile chumba chako, it means kwamba wewe hapo kwa mwezi una faida. Yaani ukishalipa kodi zote, faida unaoipata almost dola 1500 nzima au 1400 faida, almost milioni 3 ya Kitanzania faida tu. Kama mwenyewe ukisema bwana, mimi hustler natafuta pesa, acha tu nilale kwenye kochi, maisha yangu yaende, nijisave miaka yangu hata mitatu miwili, alafu baadaye nitaishi maisha mazuri. Ukijitoa hivyo unapata faida, bado unakaa bure, ulipi kodi, unapata faida. Ushaona? Ukiwa na hizo apartment sasa, wakati unavyojiongeza kila siku zikienda, unajisave, unakodisha na apartment nyingine tena, unaikodisha tena hivyo hivyo, unapata faida. Unakaa tena unaikodisha nyingine tena hivyo hivyo, unakuwa na apartment zako labda 5. Ukishakuwa nazo 5 hizo, kwa mwezi wewe ukosi faida dola 4000, 3500 bila kufanya kazi yoyote. Una faida dola 4000, 3500. Ukichanganya na hela yako mwenyewe ya kazini, unafanya kazi, mpaka hapo tayari una pesa kibao ndugu yangu. Kwa hiyo maisha ya nje yanahitaji akili, kujiongeza kidogo kimaarifa na akili na ujanja pia, kujiongeza ujanja. Nyinyi mmepata bahati sasa hivi, at least mmenipata mimi Dnyota hapa nawafundisha huo ujanja. Mimi sikupata hii bahati nilivyoingia hapa, nilijifunza kila kitu mwenyewe, ilikuwa tafu, kila kitu mwenyewe. Lakini sasa hivi nyinyi mmempata Dnyota hapa anawafundisha ujanja wote. Kwa hiyo shika kodi hiyo ndugu yangu, huo ujanja nimekupa wa kuishi maisha ya nje bure bila kulipa kodi, bila kulipa bills na kusevu pesa nyingi na kupata faida bila kufanya kazi kwa kujitesa, na pia uweze kuafford maisha ya kusafiri kama ninavyosafiri mimi. Ukiwa ulipi bills, unapata faida za bure bila kufanya kazi. Unaweza kusafiri tu kama mimi, unakaa Marekani wiki, unaenda Bongo unakaa wiki mbili, unarudi huko unakaa wiki moja, unakaa huko wiki moja. Yaani kwamba ndio maana watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa Dnyota anawezaje kumanage maisha ya kusafiri kila siku. Wakati kwa wabongo wote waliokuwa Marekani, hamna mbongo hata mmoja anaweza kusafiri sana kama anavyosafiri Dnyota. Kwa mwezi anasafiri mara mbili, mara tatu. That's too much. Na watu wote hawajui kama nawezaje ku afford ya maisha, lakini ujanja ndo huo. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa kusubscribe hapa Instagram kwangu, utajifunza tekniki nyingi na ujanja mwingi sana kila siku. Mtoto mrembo anapita huyo. Unaweza kuchukua makaratasi hapo mzee, kuchangamkia hapo faster faster, unaokota dodo, unachukua makaratasi yako, maisha yanasonga. Bwana. Ndio watu wote, ndio ujanja wenyewe ndio tunafanya. Tunaokota madodo, tunatafuta papers, kupata paper unakimbia kama hujampenda. Kama umempenda unaendelea naye. Haya, shika kodi hizo ndugu zangu. Faida kubwa nimewapa hiyo.